Promover TV, a home of testimonies.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Ni kusalimu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Hii ni Promover TV na leo ni wasaa mwingine ambao tumepata neema, tumepata kibali cha kukutana na mtumishi wa Mungu, mwalimu na mwinjilisti Glorimina Venance Mpua. Na moja kati ya vitu ambavyo tumekutana wakati wa muda uliopita ama kipindi kilichopita, tuliweza kuzungumzia na kuona idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Ni kwa maana gani ni kubwa? Ni kwa jinsi gani ni kubwa? Na ni vipi imekuwa kubwa? Haya mambo mengi sana aliweza kuyaeleza. Sasa leo tumepata nafasi nyingine na wasaa mwingine wa kukutana naye, lengo likiwa ni kutaka kufahamu ama kutaka kujua kuhusiana na vipi hawa watoto wanaingia kuzimu, lakini ni wazazi ama walezi wana kusudi gani ama wanatakiwa kuwa vipi kimakini zaidi kuhakikisha kwamba mtoto tangu kuzaliwa, tangu yuko tumboni, malezi yake, makuzi na mpaka kufikia wakati wa kumjua Mungu. Kama ambavyo tunajua sisi zamani tulikuwa tukisikia bibi yule mchawi, lakini leo hii mtumishi wa Mungu ana experience kubwa ya watoto ambao wapo kule ama ambao wanafanya kazi kwenye nguvu za giza. Wengine ni watoto wa watumishi lakini hawaelewi wameingiaje, wengine wako makanisani, wengine wanaharibikiwa na vitu kadha wa kadha ambavyo vimekuwepo. Sasa leo tumepata nafasi ya kuweza kukutana naye, nikukaribishe sana hii ukiwa unatazama huu ushuhuda ama ukiwa unatazama hii video ama ukiwa unatazama hii interview, tumeifanya ikiwa ni Januari, mwanzoni kabisa mwezi Januari, yani mwezi wa kwanza 2024, na tuko Kenya. Tuko Kenya hapa. Tumeweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu mahali hapa na kuweza kufanya naye hili. Kwa hiyo tunaweza kuangalia kuhusiana na bado ni ule ule mwendelezo wa idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Nini kifanyike ndio ambacho tuko nacho hapa katika malezi ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina Baba. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Kristo Yesu ni Bwana.
Amen. Karibu sana. Mimi naitwa Eric Audax, niko nyuma ya kamera. Kama kutakuwa na swali lolote nitakuwakilisha na litafika vizuri sana, lakini safari hii au muda huu nimpatie nafasi mwalimu Glorimina Venance aweze kutueleza. Yeye anatokea huduma ya mtoto kule Arusha, anayo mengi ya kuweza kutufahamisha. Karibu sana mtumishi.
Asante.
Amen.
Asante.
Amen.
Asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tumepata nafasi nzuri kabisa kuweko hapa mezani kwa Bwana. Tumege mkate kwa pamoja. Mege mkate pamoja na msikilizaji wa Promover TV. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana hata kufika hapa tu Nairobi tumekuwa na huduma, baada sasa ya huduma tuko hapa kwa ajili ya kukuletea chakula kizuri. Mimi najua ni Mungu peke yake. Asante. Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa Elia, asante chemichemi ya uzima, asante El Shaddai. Nina kila sababu ya kukushukuru kwa matendo yako makuu mno. Baba, tuko mbele zako sasa, tuna darasa la malezi ya watoto. Asante Bwana wa majeshi, maana umetupatia neema ya kukaa ili kwamba tuumege mkate pamoja. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wangu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu utiririshe neema yako na uzima Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Anza pamoja na sisi kipindi hiki, kisha Mungu wetu tutakurudishia utukufu, maana umetusaidia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Asante, asante. Jina langu ninaitwa Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Kwa wewe ambaye umekuwa labda ni mara yako ya kwanza kwa kuingia Promover na kukutana masomo haya, lakini nipo ni muda mrefu sana tu nikiwa na Promover kwa ajili ya haya masomo. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa sana. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa sana. Nani aliye? Nani aomboleze? Je, unajua kama ninavyojua? Je, unaona kama ninavyoona? Je, una mzigo kama nilionao? Je, unatamani? Je, ni nini ambacho kipo kwenye moyo wako? Je, umeligundua kwamba idadi ya watoto kuzimu ni kubwa kuliko watu wazima, kuliko vitu vingine vyote? Na shetani anakamata watoto kwa sababu anajua kabisa kwamba kuna nguvu ya kuwekeza pale. Mtoto akishakamatwa na malango ya kuzimu akaanza kuwekeza, anaelewa haraka sana. Hatimaye anapokuwa mtu mzima, unapompata kanisani, labda ni kiongozi wa kanisa au labda sijui ni mtu yoyote yule pale kanisani, unamwona kama labda ni mtu mzuri sana, unamwona kwamba yuko vizuri sana, lakini huu ufalme alianza nao toka akiwa mdogo. Kwa amejifunza kuwa na siri, amejifunza kuficha vitu ndani ya moyo wake. Hivyo sasa kuja kumsaidia huyu mtoto ameshakuwa mtu mzima, changamoto. Na ndiyo maana wakati mwingi kwenye familia tumekuwa na watu wa namna hiyo, na wakilitesa kanisa na pia wakitesa familia. Twende pamoja kujifunza malezi ya mtoto. Leo tutaanza kipengele cha mimba ya siku, mimba ya wiki moja. Tayari huyu mama ameshakuwa mjamzito. Baada ya kuwa mjamzito amebeba mimba, na baada ya kubeba hii mimba, leo sizungumzii habari ya mtoto wa kiume tu. Leo nina watoto wote, na mtoto wa kiume na na mtoto wa kike. Sasa hii mimba imeshatungwa tayari, huyu mama ni mjamzito, safari yake imeanza, safari ya kuendea ile miezi 9 ya kwenda kupata kitu kinaitwa utungu au kwenda kupata kitu kinachoitwa uchungu, kwa sababu utungu ni tofauti na uchungu. Ukiumwa uchungu sio umeumwa utungu. Ukiumwa utungu sio umeumwa uchungu. Lakini hivi vitu viwili viwili hivi lazima viende kwa pamoja. Lazima unapoanza safari ya mimba mwezi wa kwanza mpaka mimba miezi 9, saa hiyo sasa mtoto amesha karibia. Cha kwanza utapata kitu kinaitwa uchungu. Uchungu huwa una adabu, Uchungu huwa una heshima. Mila zetu sisi hasa nizungumzie ambao tunatoka Afrika. Wa Afrika, binti anapovunja ungo mara nyingi kuna kumsemesha kwamba sasa mwanangu umebadilika, sasa mwanangu umetoka hapa unaelekea kwenye hatua nyingine. Na hayo maisha na hayo mazingira, binafsi mimi ambao nimekuwa kwenye huduma hii ya mtoto kutoka tu nikiwa utoto wangu, ninaona hayo mafundisho ni mazuri, ni mazuri usipoyaingiza kwenye mila potovu. Ukamfundisha mtoto wako, amekuwa amefika mahali anaenda kuvunja ungo, anza kumwandaa. Sasa zile mila za wale wazee wetu, kwa mfano mama zetu, okay, hata kwenye lika la kwangu, hata kwenye lika la wale ambao wako kwangu mbele mbele kidogo kwangu, bado hayo mambo tulikuwa tunasemeshwa. Huwezi kufikisha ile miaka ya kuvunja ungo, wazee au mama mzazi au mashangazi wasikukarishe. Tulikuwa tunakarishwa. Na sasa unapokarishwa naambiwa, mwanangu, jiandae, jiandae, kuna hali hii yaweza kukutokea. Muona eh? Sasa wakati wa yale mafundisho mengi, wakati wa mama wanafundisha watoto wao, mara nyingi sana atagusia na kwamba mwanangu, unapoendelea kukua, baadaye Mungu atakusaidia. Naongea kwa huyu msichana sasa ambaye ameokoka na mama yake ameokoka, Yesu ni Bwana kwenye maisha yake. Huyo ndo ninayezungumzia. Sizungumzie kule kwenye upagani. Kule kwenye upagani kuna mbwembwe, kuna vitu. Sasa ninazungumzia huyu mwanamke ameokoka, ana msichana ambaye anakimbilia kwenda kuvunja ungo au amevunja ungo kabisa. Sasa zile siku za kwanza za kuvunja ungo, mara nyingi sana wanawake wengi sana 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 huwa wanawaweka pembeni watoto wao na kuwaeleza, mwanangu umevunja ungo.
Na kwa sababu sasa hatua hii imekufuata, wewe umeshakuwa mtu mkubwa, umeshakuwa. Na kama umekuwa, basi hebu ninaomba unisikilize, nisikilize mimi mama yako. Na hapo watu wengi sana wamekuwa ni kama vile wanapuuzia, lakini hicho kipengele ni cha muhimu mno. Sasa mama anapokaa chini kufundisha mtoto kwamba mwanangu, 1 2 3, kitakachotokea wakati huyu mtoto anaenda sasa kuolewa na tayari anakwenda kwenye boma yake na tayari anakwenda kushika mimba kwa ajili ya kumzaa mtoto wake au kuzaa ule uzao kwenye ile familia, kitakachotokea hapo, anaanza kufundishwa, mwanangu, siku hiyo wakati utakapokuwa umebeba mimba, na kuomba usiniaibishe. Hayo ni mafundisho ambayo huku Afrika wanafundisha hivyo watoto wao. Hata mimi mwalimu wa watoto nimekuwa nafundisha hivyo watoto wa kike wanaoandaliwa kwenda kuolewa. Maana si kwamba tunakaa na watoto tu muda, tunakaa na watoto, inafika mahali msichana anakuwa, mvulana anakuwa. Lakini sasa kwa msichana vile anavyoendelea kukua, tunaanza kumwambia pia na kile ambacho kiko mbele yake. Kwa hiyo tunamtengeneza. Kwa hata sisi pia kwenye ofisi zetu tumekuwa tukiyafanya hayo. Wakati mwingine ninaalikwa, ninaenda kwenye boma ya mtu ambaye anajiandaa mtoto wake kumuoza, napata muda wa kukaa naye chini kuzungumza naye. Sasa haya lazima tu mzazi au mlezi atamsemesha mwanaye kwamba mwanangu, kumbuka kuna mambo mawili katika hali ya ujauzito. Kuna kitu kinaitwa utungu na kuna kitu kinaitwa uchungu. Mwanangu, usiniaibishe, usiniaibishe. Saa zingine mimi nitakuwa sina na wewe, labda utakuwa mikononi mwa wakwe zako, labda utakuwa ni mikononi mwa jamaa zako, labda utakuwa ni mikononi mwa madaktari. Mpatie daktari ushirikiano mwanangu. Mwambie daktari, mpe ushirikiano, acha ukorofi. Hili eneo mwanangu huwa ni eneo gumu mno. Hili eneo huwa ni eneo lililojaa machozi. Hili eneo la kujifungua ni kama vile roho inatoka. Kwa hiyo huyu mama anamuandaa mtoto wake, na hayo mafundisho huwa tunayashika sana. Unapofika mahali wakati wa kwenda kujifungua, ukishakutana na hicho kitu kinachoitwa uchungu, unakumbuka la miaka 10 iliyopita mama yangu aliwahi kuniambiaga habari kwamba kuna wakati nitaolewa, kwamba kuna wakati nitabeba mimba, kwamba kuna wakati nitatunza mtoto tumboni mwangu miezi 9, na pia kuna wakati ambapo nitakwenda kujifungua mtoto wangu na nitakutana na kitu kinaitwa uchungu. Mama aliniambia hivi, nikiwa katika harakati ya uchungu ninapaswa kuonyesha ile hali ya kwamba mimi ni jasiri, mimi ninaweza, mimi ninaweza, ninaweza kwa jina la Yesu, ninaweza kusukuma mtoto, ninaweza kupata mtoto wangu, ninaweza kumnenea mambo mazuri, ninaweza, ninaweza. Umeona? Kwa hiyo huo muda wakati mtoto anapata yale matumaini na yale mawazo ya mama yake, unakuta kwamba anapata nguvu, hawezi kufanya fujo hata wakati wa kujifungua. Yaani mtoto wa Kiafrika, msichana wa Kiafrika aliyotoka kwenye familia za malezi, malezi ya kiroho, yani malezi ya kiroho, kitu kimekaa kwenye moyo, amefundishwa, ameiva, amefundishwa kanisani, amefundishwa na mama askofu wake, amefundishwa na wadhamini wake wa ndoa, amefundishwa na wazee wake kwenye ile boma alikotoka. La, kwa kweli hata daktari ni kwamba anasema la, huyu mtoto ni mvumilivu. No, sio mvumilivu, amelelewa na akakubali kulelewa. Na ndio maana huwezi ukikuta vifo binti amenyonga mtoto wakati wa kusukuma, huyo hakupata mafundisho, huyo hakupata mafundisho. Ndio maana amenyonga mtoto wakati wa kujifungua, hakupata mafundisho. Nyonga zinatanuka tayari kwa ajili ya kupata ya kutoa mtoto, yeye analeta vituko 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 mpaka mtoto anapata shida. Lakini yule msichana ambaye alikubali kufundishwa na mama yake akachukua nafasi yake, atatoa mtoto vizuri.
Kwa sababu anajua aliambiwa nini. Tuko kwenye kipengele cha malezi ya mtoto kuanzia akiwa mimba. Kuanzia akiwa mimba, ile mimba ya mwezi mmoja. Hapo ndo ndipo saa hii natamani tuende sasa kwenye hilo eneo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Ndugu mtazamaji wa Promover TV, nimekuwa ninapokea maswali mengi, nimekuwa ninapokea hoja nyingi. Hapo hakuna maswali, hapo hakuna hoja. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Ukubali usikubali, idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Kama ni kubwa, tufanye nini? Mimi sijawahi kuwa mchawi, sijawahi kwenda kuzimu kule. Labda katika roho Bwana anaweza akanipeleka, labda katika roho mbingu ninaweza nikaiona, labda katika roho lile na lile, lakini sio uhalisia wa maisha yangu. Haya mambo ninakuthibitishia yanatoka kwenye vinywa vya watoto, yanatoka kwenye midomo yao, ni sehemu ya maisha yao. Ndiyo maana nimekuja sasa kwenye media kukusemesha kwamba usijihesabie haki, ukaona kwamba wewe umeweza, ukaona kwamba watoto ni mali yako. Pole, umekalia chuma chenye moto, umekalia taabu, umekalia chuma. Yani hata kama utasema kwamba okay, acha nisimuelewe mwalimu, ni pole pole pole, umekalia moto, umekalia chuma ambacho kitakugharimu sana. Hebu twende pamoja ili tuokoe hicho kizazi. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Je, kama ni kubwa, nini kifanyike? Mtu akiwa na mimba, je, huyu mtoto unapaswa wewe kama mzazi, wewe ambayo ndio hiyo sasa mimba ni ya kwako, na wewe baba ndo huyu mke wako sasa ni mjamzito, ufanye nini ili tupunguze idadi kuzimu, ili tumnunulie Bwana kwa damu yenye thamani watoto? Kanisa ni watoto. Huyu mtoto anakuwa, huyu mtoto maisha yanaendelea, huyu mtoto kesho huwezi kujua ni nani. Ndiyo maana moyo wangu nakataa kutulia, siwezi kutulia kwa sababu tu idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Na kama ni kubwa, nani aliye, nani aomboleze, nani asimame kwenye zamu yake kuitapisha kuzimu? Tunaweza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Tunaweza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa, mimi ni nyamaze? Eti niogope vita? Eti sijui niogope nini? Eti sijui niogope? No, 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 no. Hapana, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Hapana, hapana. Kama idadi ya watoto kuzimu ni kubwa, na Bwana anatukumbusha sasa kama wazazi, mzazi yoyote yule unayonisikiliza, mzazi yoyote yule unaonitazama, kwa muda wako na wakati na kwa wakati wako, tambua kwamba Yesu ameamua kutusaidia. Yesu analia baada ya kuona idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Yesu analia. Yesu analia. Kanisa liko wapi? Watumishi wako wapi? Wachungaji wako wapi? Waombolezaji wako wapi? Waomboleze kwa ajili ya uzao wa mwanamke. Twende pamoja, utanielewa. Tutaambatanishwa na kifungu cha Biblia kutoka Mwanzo 35 kuanzia mstari wa 16. Kwa hicho kipengele cha huyu mama ni mjamzito, tayari ameshakuwa mjamzito, na tunatakiwa sasa huyu mtoto azaliwe, huyu mtoto azaliwe. Cha kwanza ni vizuri zaidi ili kupata uzao wa mwanadamu, ili kupata uzao wa kimungu, ni vizuri zaidi pia wanandoa kuandaa mazingira ya kumpata mtoto.
Hasa huku Afrika ni changamoto, lakini mabara mengine wale huwa wana maandalizi. Mtu anataka kupata mtoto, basi anakuwa na maandalizi yake sana ya rohoni na mwilini. Lakini sisi huku kwetu Afrika ni changamoto. Yaani watoto wamekuwa wanazaliwa tu kama ni bahati mbaya fulani hivi. Ndio maana unaweza ukazaa watoto 10, watoto 15. Wanaume wanazaa mpaka watoto 20, 25. Yaani wewe unaona kama ni ufahari. Umemtendea nini huyu mtoto ndani ya huo ufahari wako? Umemtendea nini? Unaongeza kitu gani? Una muda wa kuketi chini na mwana wako? Una muda wa kukaa chini na kuhakikisha kwamba mtoto wako umembeba kwa maombi, kwa ushauri? Au unasema hapana, hapana, huyu mtoto ni jeuli, au huyu mtoto simuwezi. Ulimzaa wa nini? Ulimzaa wa nini? Umemzaa kwamba Mungu amekubebesha mzigo wa kumleta duniani huyu mtoto, na uhakikishe kwamba huyu mtoto anayaishi yale maisha ambayo Mungu alimpangia. Mungu alimpangia. Sasa katika habari za Mwanzo 35 kuanzia mstari wa 16 tunakuta habari ya kuzaliwa kwa Benjamini na kufa kwa mama yake Raheli. Kuzaliwa kwa Benjamini na kufa kwa mama yake Raheli. Huyu mama, kama baba utakuwa umejipanga kupata mtoto, utakuwa kuanzia kabla mkeo hajapata ujauzito ulianza kutamka maneno, ulianza kuliumba kwenye ulimwengu wa roho. Neno huumba, ukaanza kuumba. Ukimwangalia mke wako unasema, mke wangu, wewe ni mama mzuri sana kwa watoto wangu, utazaa watoto ili kuizunguka nini? Kuizunguka meza. Jambo la uzao kwa wanandoa, jambo la uzao ni lazima, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema kwamba mke wako atakuwa kama mzabibu azaao sana, na mtaizunguka meza yenu, watoto wenu watazunguka meza yenu. Sasa swali ambalo limekuwa linaumiza sana akili yangu kwamba je, unajua kwamba watoto wako ni meza ambayo Mungu mwenyewe alikuwa anamwambia mtoto wa kiume kwamba mke wako atakuwa kama, atazaa kama mzabibu. Mke wako ni mzabibu na meza yenu itazungukwa. Na kama meza yenu itazungukwa, ndugu mtazamaji wa Promover TV, wana wako wanazunguka, meza yako inazungukwa na watoto, watoto wako wamezunguka kwenye meza hiyo ipo, watoto wamezunguka. Au ukianza kula chakula kuna watoto, ukila chakula unakula chakula cha kwako tu, bajeti ni ya kwako tu, watoto wako wako wapi? Na kuhakikishia utakuja kudaiwa hawa watoto, utadaiwa mikononi mwako. Wewe waone tu kama vile ni watu wa kawaida kawaida, wewe waone tu kama vile sijui ni kina wako wako tu, waone vile utakavyoweza kuwaona, lakini nakuhakikishia aishivyo Bwana wa majeshi, maana ameandika akasema ya kwamba tazama naja upesi na ujira uko mikononi, utalipwa, utadaiwa. Okay, rudisha mawazo yako. Umeshaandaa kwamba nahitaji kupata mtoto. Jambo la kwanza, mtamkie mke wako maneno mazuri, maneno ya ushindi kabla hajabeba mimba. Jambo la pili, wewe na mke wako pata muda wa kuombea kitanda chako kabla hajapatikana mtoto wa kuwa pale. Ombea kitanda chako. Kitanda chako ni madhabahu, na hapo ndipo wengi wamekosea. Kuna wana wa Mungu na kuna wana wa giza. Sasa wana wa giza mara nyingi ndo wanakuja kutokea kwenye hizo mistake, lakini kama umemtamkia mke wako maneno mazuri wakati wa maneno ya ushindi, Kwa mfano unamwambia mke wangu, najua huna mimba na najua ungetamani sana kunyonyesha, ungetamani sana kupakata. Kwa hiyo ninachojua kwamba Mungu yuko upande wetu. Kwa hiyo atatoka, utapata mimba, utapata mtoto wako mzuri. Huyu mtoto atakuwa baraka kwetu, huyu mtoto ni daktari, huyu mtoto ni mtumishi, huyu mtoto yuko hivi na hivi. Unaanza kumtajia kabla mama hajapata ujauzito. Unaanza kumsemesha. Lazima mke wako atakuangalia, bila shaka atasikia kubarikiwa sana, bila shaka atafurahia sana. Sasa kabla hajabeba mimba, ombea kitanda. Kitanda chako ni madhabahu, ni madhabahu. Mimi chumbani kwangu, mimi kwenye kitanda changu, kitanda changu ni kisafi sana katika hali ya kawaida, ni kisafi mno, kwa sababu Mungu alishanisemesha habari ya madhabahu ya kitanda. Hakuna mahali pengine ambapo Mungu anaweza kukusemesha mara nyingi sana, mara nyingi. Okay, unaweza ukasemeshwa njiani, Mungu hana mipaka. Unaweza ukasemeshwa shambani, Mungu hana mipaka. Unaweza ukasemeshwa kwenye eneo kule na kule, Mungu hana mipaka. Akiamua kusema na mtoto wake, yeye anasema tu. Mungu hana mipaka. Na kama Mungu hana mipaka, yeye anaweza kufanya lolote. Wakati ananifundisha habari ya madhabahu ya kitanda, akaniambia, Glorimina, nitaongea na wewe kupitia hapa kwenye madhabahu ya nini? Madhabahu ya kitanda. Nitakusemesha hapo. Nitakuja wakati wa usingizi mzuri, nitakusemesha, nitakuambia. Na kweli amekuwa rafiki mwema sana. Amekuwa yani, ninaweza nikaanza kusifu matendo ya Mungu vile yalivyo mazuri kuanzia asubuhi mpaka jioni, nisiweze kumaliza upendo wake. Na moyo wangu ulitii, ulivyotii nikasema okay, sawa. Kitanda changu ni madhabahu ya Mungu Jehova. Na kama ni madhabahu ya Mungu Jehova, huwezi kunikuta eti nimetandika shuka jeusi. Huwezi kunikuta eti kwenye kitanda changu nimetandika shuka gani? Shuka jekundu. Jekundu, jeusi. Hapana. Huwezi kuyakuta kwenye chumba changu ninapolala, kwenye kitanda changu huwezi kukuta hivyo vitu. Shuka jeusi maana yake nini? Si usome. Soma tu kwenye Ufunuo 6:3. Utakuta pale mtumishi wa Mungu aliyeandika yale maandiko amefafanua habari za rangi. Rangi nyeusi ni habari ya kula kwa viliba viliba. Ukipata 10,000 mwenzangu ya Tanzania ndo utakaa na hiyo 10,000 mpaka ije iishe. Ukipata pea moja ya kanga mpaka ije iraruke. Hiyo ndo maana ya rangi nyeusi. Maisha ya kula kwa viriba viriba mpaka umalize ndo upate, mpaka umalize ndo upate, utele hautaupata. Lakini rangi nyeusi, rangi nyekundu ni mauti. Rangi nyekundu ni umwagaji damu. Sasa mimi kwenye chumba changu natandika shuka rangi nyeusi, rangi nyeusi na rangi nyekundu, litake nini? Hakuna kumwaga damu. Sisi ni washindi kwa jina la Yesu. Sisi ni washindi kwa jina la Yesu. Hakuna damu. Lakini huwezi kukuta kitandani kwangu eti nimetandika, nimetandika rangi gani? Nimetandika kijivu. Kijivu. Nikaona mwanafarasi wa kijivu, kijivu. Yaani mimi nitandike kijivu? Hapana, hapana. Hebu ukiwa umeshikilia ile Mwanzo 36 mstari wa 16, hebu nikukimbiza kidogo huku kwenye rangi, ili sasa uwe unajua kuanzia kwa nini ninapiga kelele kwamba idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Je, wana wako umewapataje wewe? Wana wako umewapataje? Je, ulikuwa na maandalizi kama haya ambayo nimeanza kwenye hili somo? Je, uliandaa? Je, uliandaa? Na kama uliandaa, wewe lazima wana wako ni wale watoto wa kuigwa. Ni wale watoto wa kuigwa. Ufunuo 6 mstari wa 3 unasemaje? Na alipoifungua mihuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye alimpanda aliruhusiwa kuiondoa amani. Kumbe rangi nyekundu inaondoa amani. Sasa natandikaje kwenye shuka langu, kwenye madhabahu ya Mungu Jehova, nitandike rangi nyekundu initolee amani? Na ndio maana wengi mmekosa amani kwenye ndoa. Twendeni pamoja, kwa neema ya Mungu tu tutaendelea kuelewana na tutapunguza idadi ya watoto kuzimu. Mimi ni mwombaji, napenda sana. Mimi ni mwombolezaji. Napenda sana hilo eneo, kwa sababu unapozama kwenye maombi, yani unakuwa karibu na Mungu na Mungu anakuwa ni rafiki kwako, na akishakuwa rafiki, maana Yesu alisema kwamba hata kuita mtumwa bado umekuwa rafiki yake. Kwa hiyo wewe unapokuwa rafiki wa Yesu kwa ule muda anakufundisha vitu vingi sana. Nimefundishwa vitu vingi. Uhai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda aliruhusiwa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye atapewa upanga mkubwa. Hiyo rangi nyekundu ambayo wewe unatandika shuka lako ndio unajiandaa kupata mtoto. Huyo mtoto utampata wa aina gani? Huyo mtoto atasimama kama nani? Si ndio hao wanaotusumbua makanisani? Si ndio hao wanaotusumbua kwenye jamii zetu? Si ndio hao? Hebu turekebishe kama wazazi, tuanze kwanza kuanzia kwenye madhabahu. Na ndio maana nilipopata maoni kwa watu wengi na simu ninapigiwa na maswali mengi, nikasema hapa tuanze somo la malezi ya watoto, hata kama litatuchukua muda, tutakuwa tunaenda tunaachilia baadhi ya vipindi kidogo kidogo, lakini mpaka mwaka uje uishe tutakuwa tumejifunza vitu vingi nje ya kuwa niko madhabahuni nikihubiri. Kwa hiyo muda tu mwingi tuwe tunaachilia masomo ya kulea watoto. Sasa tuko kwenye eneo la nini? Tuko kwenye eneo la madhabahu. Madhabahu saa hiyo bado mama hana ujauzito. Saa hiyo wewe mwanaume unajiandaa kumpata mtoto wako, bado hakuna. Tuko kwenye maandalizi yale ya kwanza kabisa. Ndio maana nimekwambia kitu cha kwanza ni kumtamkia mke wako maneno mazuri, lakini kitu cha pili maneno ya ushindi. Lakini kitu cha pili ni wewe na mke wako kuitambua kitanda chenu ni madhabahu. Ni madhabahu ambayo Mungu anashuka kusema na nyinyi mkiwa mmelala usingizini, ni madhabahu. Na hapo ndipo pia utakapoweza kupatia watoto wako. Sasa nikarudi kwamba kukutolea mfano kwangu mimi, kwamba mimi toka Mungu wakati ananisemesha habari ya kitanda ni madhabahu, nikaanza kufuatilia masomo hayo kwenye ulimwengu wa roho. Ananifundisha, Roho Mtakatifu ananisemesha. Yeye ni mwalimu mzuri. Wakati mwingine ninasahau kama mwanadamu. Wakati mwingine kitanda changu kinaweza kikatandikwa labda na watu wengine, mtu tu amekuja from nowhere anakuambia, mchungaji, samahani, nataka kufanya usafi chumbani kwako. Na nasikia moyo na mimi nimebanwa, mambo ni mengi. Kwa namwambia okay sawa. Anaenda anakuja na shuka lake jeusi, nakuta amelitandika chapu, naenda nalitoa. Na nalitoa kwa maneno, nasema sikia, kuzimu umekuja kunifumbia mimi, yaani umekuja kunitenda kwa hila, kwa siri. Haya ninazungumza kwa nyinyi watumishi wenzangu ambao unazaa mtoto unakosa ushuhuda, unazaa mtoto unashindwa kabisa kwamba hivi nitamtambulisha kweli huyu mwanangu, eh? Kweli huyu atakuwa ni mtoto wangu? Jamani, nitamtambulisha kweli? Jamani, mbona hii kitu ni ngumu? Yaani anasisimua akili za watu, anasisimua moyo wako wewe mchungaji, wewe askofu, wewe mtume na nabii. Mtoto anasisimua akili yako, yaani ni anakushusha. Yaani nikisema hivyo unanielewa, kwa sababu hata watoto ulionao ni mwiba, unawajua, unanielewa vizuri kabisa, unanielewa vizuri. Sasa tuko kwenye ile madhabahu ya kitanda, madhabahu ya kitanda. Kumbuka kwamba hapo bado mke wako bado hana mimba. Kwenye hiyo madhabahu vile unavyoiandaa, anzeni kuombea kitanda. Anzia kuombea kitanda. Ndio maana nimekupatia mfano wa kwamba sasa mimi vile maisha yangu mimi na vile hii madhabahu ya kitanda. Na madhabahu ya kitanda jamani, sio kwa ajili ya wanandoa tu.
Hata wewe uliye peke yako bado kitanda chako kiheshimu sana sana, kwa sababu hapo pia ndipo Mungu anapokuja kukusemesha. Hata wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe ni mtu, whatever vile ambavyo Mungu amekupangia, kiheshimu kitanda unacholala. Angalia mashuka yale unayoyatandika. Nimekuja kukwambia kwamba hapa nimekusomea habari za Ufunuo 6:3 mstari wa 3, habari ya kwamba alikuja akaiondoa amani. Kwa hiyo unapotandika mashuka mekundu yanaondoa amani, yanaondoa amani. Unashangaa labda pengine wewe hujaoa au hujaolewa, unashangaa umelala, ukija kuamka una mandoto ya ajabu mwanzo mwisho. Ni mandoto ya kufukuzwa, ni mandoto ya umaskini tu, ni mandoto ya kudharauliwa tu, ni mandoto mara ulikuwa kwenye mashimo, hivyo umeona. Hukukiweka vizuri kitanda chako, wakati unalala hukutakasa, wakati unalala pia hata mashuka yale ulio nayo pengine ni mablanketi mekundu, yameondoa amani, yameondoa amani. Unajua utendaji kazi wa kuzimu huwa wanakina, wanaanza mbali. Sasa sisi tunachukulia tu poa poa, tunasema hamna shida, hamna shida, hii ni shuka tu, ni shuka tu zuri. Limenenewa, limenenewa, imeondoka amani. Kwa hiyo mimi chumbani kwangu huwezi kukuta kuna kitambaa chekundu, huwezi kukuta shuka nimetandika jekundu. Hapana, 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 siwezi. Na huwezi kukuta pia nimetandika shuka jeusi. Hebu tusome ule mstari wa 4 unasema nini? Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda aliruhusiwa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Mstari wa 5, na alipoufungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona anatazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mikononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne akisema, kibaba cha ngano kwa nusu Libya, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu Libya, wala usiudhuru mafuta wala divai. Sijui kama tunaenda sawa. Niko kwenye nini utandike kwenye kitanda chako ili tupunguze idadi ya watoto kuzimu. Je, utapata mwana wa Mungu au utapata mwana wa shetani? Sasa ili upate mwana wa Mungu, nimeongea kwa wale waombaji, kwa wachungaji, kwa mitume na manabii, kwa wale washirika ambao wamesimama vizuri na Mungu, hao ndo naowaongelea kwenye hichi kipengele. Sasa unapotandika shuka jekundu, unaitafuta mauti mwenyewe, mauti ya uchumi wako, mauti ya watoto wako. Ndio maana wanawake wengi, mke wako akibeba mimba, mimba inaharibika, kwa sababu hata tu zile rangi zinazotawala kwenye kitanda chako ni rangi hatarishi. Unakuja unatandika shuka jeusi, pazia nyeusi, haya nguo zenyewe ulizovaa nyeusi, kula kwa viriba viriba, unakula kwa viriba viriba. Na kama haya unapata mtoto, alafu huyo mtoto atakapozaliwa uchumi wako unafungwa. Wewe mwenyewe namna ya kuandaa, ulianza kuandaa vibaya, ulianza kuandaa vibaya, hukuwa na hii elimu. Kwa hiyo inakugharimu. Jamani, mtoto fulani nimemzaa, mwanangu wa kiume, mwanangu wa kike, nikamzaa tarehe fulani. Toka mke wangu alipokuwa leba kimzaa huyu mtoto, mimi nilifukuzwa kazi. Rudi huku kwenye chimbuko huku, maandalizi yako yalikuwaje? Kitanda chako ambacho ni madhabahu yako, je, kimesimamaje? Kitanda chako huku chumbani kwako uliandaaje? Uliandaaje? Kwa hiyo ukigundua kwamba okay, kweli hapo ni changamoto, rudi kwenye toba, rudi kwenye toba. Haya, tunapokwenda kukimbilia kimbilia kumalizia hicho kipengele cha kwanza, niseme hivi, huyu mama tayari ameshakuwa mjamzito. Wakati akiwa mjamzito, endelea kuzungumza mambo ya ushindi. Wewe baba, wewe mama, endelea kutunza kile kitanda chenu. Tunza hiyo kitanda, nimekuambia ni madhabahu, ni madhabahu ya kuzalisha mema na ni madhabahu pia ya kuzalisha mabaya.
Na wengi sana kwenye vitanda vyao wamezalisha mabaya pasipo kujua. Mimi kitandani kwangu mpaka nikupatie ulale. Mungu amenisemesha. Mungu amenisemesha. Yaani mpaka nikaribishe mtu alale kitandani kwangu. Kuna kitu Mungu amenisemesha. Na lazima, siwezi kupingana na Mungu, na lazima tu niache. Na unapolala kwenye kitanda changu, wengi wanafunguliwaga pasipo hata mimi kuweka mikono, wala hata sita kuombea. Yaani baada ya kulala tu, kile kitanda kina agano la uzima, kile kitanda kina agano la utajiri, kile kitanda hivyo, kwa sababu muda wote nikiwa nimelala pale, niko namwambia Mungu, karibu, karibu baba yangu, karibu Alfa na Omega, niko hapa Bwana, ninahitaji kusikia maneno kutoka kwako. Nitaendelea kuomba mpaka nitakapoishia usingizini. Kwa hiyo kitanda changu mimi huwezi kukuta kina shuka jeusi, huwezi kukuta kina shuka la kijivu, huwezi kukuta kuna shuka jekundu, sijui la zambarau. Hapana, huwezi kukuta hivyo vitu, huwezi kukuta. Na kama huwezi kukuta nini, nimeangalia msingi, na ndio maana maisha yangu yameanza kubadilika, kwa sababu nimeanza kushughulika na misingi. Sasa huyu mama umeshamsaidia, umebadilisha kwenye hilo eneo, mmeenda, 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 amekuja sasa anakimbilia labda mimba miezi 5. Wakati mwingi mimba zina changamoto. Sasa kwenye ile changamoto mchukulie mke wako. Kwenye zile changamoto nenda naye. Kwenye zile changamoto mtie moyo. Ni safari ngumu mno. Ndio maana nilikuanzia kwamba wasichana wa Kiafrika huwa tunasemeshwa kwanza kwanza. Na hiyo program tunaiandaa kwenye huduma ya watoto kwamba angalau kwa mwaka tuwe na muda ya kuita wasichana ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, tuwaweke ndani hata mwezi mzima, tukiwafundisha wakifunga na kuomba kuziandaa ndoa zao, ili waende kwenye ndoa wakasomeke kama barua, ili waende kwenye ndoa matumbo yao yakazalishe vya kimungu, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kuzalisha vya ujinini. Sasa wakazalishe vya kimungu. Hiyo program tunayo tayari, tumeshaanza kuiwaza tayari, tumeshaanza kuifikiria nini cha kufanya. Hivyo unapomwandaa msichana wako, pia lazima utamwandaa habari ya ubebaji wa mimba. Kwa hiyo hawezi kumsumbua mume wake, hawezi kumsumbua wala wakwe zake wala kule aliko, hawezi kusumbua hata kwenye jamii inayomzunguka, kwa sababu ana mafundisho. Maana mama yake alimwambia kuna kubeba mimba, maana mchungaji wake alimwambia, mwanangu, sasa umekuwa unakwenda kuolewa, ili uitwe mwanandoa safi lazima upate mtoto, japo si lazima sana, lakini lazima. Yani kwa sisi huku haiwezekani mtu akaolewa alafu aende asipate mtoto. Wanajua changamoto wanazozipitia, wanajua. Nzuri zaidi, msichana wako ametoka mikononi mwako, utamweleza habari kwamba ukibeba mimba kuna 1, 2, 3. Hayo mafundisho ni ya muhimu sana. Sasa wewe mume wa huyu mtoto sasa msichana ambao sasa anakwenda kujiandaa kuwa mama, mtie moyo. Vurugu ziko nyingi, hasa kwa mtoto wangu kipenzi ninayempenda. Sio kwamba sipendi wote tu, mimi nawapenda, wa kike na wa kiume nawapenda, lakini Bwana amenipatia kumzungumzia mtoto wa kiume. Mimba ya mtoto wa kiume, vurugu zinaanza kuanzia mimba ya wiki 2, mwezi, kazi inaanza, mateka tumboni yanaanza, vita inaanza. Sasa huyu ni nzao yake ya kwanza. Naongea na wewe mwanaume, ni nzao yake ya kwanza. Usimvunje moyo, usimkatishe tamaa, usimnenee neno ambalo litamuumiza. Nenda naye huku ukiwa na muda wa kuliombea tumbo. Mtamkie huyo mtoto wako ambaye yuko tumboni kwa mke wako, mwambie, mtoto wangu wewe ni mzuri, mtoto wangu wewe ndiye rais ajaye, mtoto wangu wewe ndiye moja. Yaani mtamkie maneno ya ushindi.
Kuna mtoto mmoja akiwa mdogo mdogo nilimuuliza, toto, eti we kama miaka 3 4, eti we ukija kuwa mkubwa kama mimi unataka uwe nani? Akaniambia mimi nataka nikachome mkaa ili niwe nauza mkaa. Oh, ilinipa gharama sana kufuta. Hivi ninavyokuambia sasa hivi huyo ameshakuwa kijana, ana miaka 25. Yaani anapanda, anakuwa na maduka, anapanda, anakuwa na mashine na nini, anapanda. Ile ya kusema anataka kukata mkaa inamporomosha, anauza kila kitu, anakuja kuanza upya. Lakini nimemuita aje nyumbani kwangu ili tuvunje hiyo mikataba, tuvunje hizo laana, kwa sababu alitamka kwamba mimi nataka nikiwa mkubwa nichome mkaa. Kwa hiyo roho ya mkaa iko, ili sasa tuifute, tumuite Yesu anayeweza kutenda na zaidi ya kutenda.
Nataka niulize swali hapo.
Karibu, maana tuko darasani.
Kukata mkaa ni laana? Maana yeye ametamani kuwa hivyo kama kazi, pengine kuna kitu kilimvutia. Wanaokata mkaa wote wana laana ama ni nini iliyokusababisha ufute kile alichokitamani?
Sawa. Tuna mazingira. Nizungumzie sasa kwa sisi huku Afrika. Kwanza sasa hivi sisi tunataka kuendelea. Hii juzi wakati niko Meru nikawaambia kwamba kuna mtu mmoja ameninunulia pochi, akaniambia ni pochi. Nikamwambia nataka hii sio, usinitamkie kwamba hii ni pochi, sema hii ni costa. Tunakwenda kubadilika. Mkaa utakosa soko. Mkaa serikali sasa hivi wanakataa. Tunatakiwa kutumia nini nini gesi, tunatakiwa kutumia umeme. Haya, wewe huo mkaa wako utakusaidia nini? Ni kitu kwa huku Afrika sisi, yani kitu mkaa, yani ni hali fulani ya chini sana, ya chini sana. Alafu sasa uvunaji wake ni kazi. Niliwahi kwenda kupanga tanuru, nikaenda kuangalia vile wanavyopanga matanuru, ni kazi, ni kazi.
Lakini kazi zote, kila kazi ina changamoto na ni changamoto. Pengine labda naweza nikakuelewa kidogo pale ambapo umesema tunaweza kwenda kwenye maendeleo, lakini tuweke tu sawa, maana kuna watu wengine wanaweza wakasikiza wakasema Mwalimu Glorimina amesema kukata mkaa ni laana, wakaichukulia kuwa ni laana, lakini nadhani tu ni kwenye kufikiria kuwa kwenye, lakini kwa wakati ule kwa miaka 25 mpango wa serikali ulikuwa bado kidogo, kwa hiyo tulikuwa bado kwenye mkaa, kwa hiyo na tulikuwa kwenye kuni, ndio mpango ulikuwa ndo wa kuangalia mazingira kuaje.
Ni dhambi. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nitamani tuliweke sawa tu hilo, mtu asije akaona ukataji wa mkaa ni laana.
Hapana, ukataji wa mkaa sio laana na wala sio dhambi. Labda sasa nijibu kwa muonekano wa mzazi wa yule mtoto. Mzazi wa yule mtoto alikuwa kwenye timu yetu ya huduma. Tulikuwa tuko pamoja tukijifunza haya masomo ya kupiga hatua, ya kukata vitovu. Sasa kwenye maisha yao wana hiyo, yani kuanzia babu na babu na babu na babu na babu, wao walikuwa nakataga mkaa tu, hawajawahi kusoma, hawajawahi fanya chochote. Kwa hiyo ilikuwa laana kwa yule mama, kwa wale watoto, maana tayari ni kitu ambacho cha kufuatilia mtoto. Mbaya zaidi, kuna mtoto mmoja alisoma akamaliza chuo kikuu, amerudi akaenda kukata mkaa kienyeji kabisa, hajafanya kazi zingine tena, kaenda kule porini anachukua panga anakata kienyeji, ambayo itakusumbua sana kupata maendeleo. Kwa yule mama ilikuwa ni laana. Sijasema kwamba itakuwa ni laana kwa watu wengine. So laana zinatofautiana, laana zina eneo eneo.
Yeah, man. Yeah, sure.
Laana kuna yani inategemeana hiyo laana ni ipi. Mfano kama nyumbani kwetu tulikuwa tumekutana na laana ya kutokusoma. Kwani mtu asiposoma haishi?
Anaishi
Anaishi. Asiposoma hapati hela, anapata fedha.
kwa Mbinde.
Lakini anapata pale pale tu kwamba anapata fedha, anaipata. Je, havai? Tena wengine wana magari. Nina ushahidi wa baba mmoja ambaye ni rafiki yetu sana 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 sana, kuna wakati tutafika kwake. Yule baba hajui kusoma kabisa, Na nikimtamka hapa wengi wanamfahamu. Hajui yani hata ukimwandikia message hawezi. Yeye anakupigiaga tu. Lakini mahesabu yamelala hapa. Umeona? Maisha yanaendelea.
Ile ni karama. Kuna vitu vingine ambavyo ni karama. Angesoma angekuwa mbali. Kwa hiyo destiny yake iliharibiwa hapa, ile hatima.
Kwa tunakubaliana kwamba na yeye ni laana.
Ni laana Yesu.
Na nimemkomalia sasa hivi kusomesha watoto. Yaani niko naye karibu, naambia, yaani huwezi kuniambia katika hili, naomba watoto peleka shule. Amewatoa wengine walikuwa wanachunga mang'ombe, ana mang'ombe ya kutosha, ana magari ya kutosha. Yaani
Amen. Tunaelekea ukingoni mtumishi.
Ndio.
Umegusia vitu vingi sana hapa. Nini kifanyike na mzazi afanye nini? Pengine tutakapopata wasaa mwingine tutaweza kuangalia zaidi.
Sawa. Tuko kwenye eneo la kitanda kwanza kama madhabahu. Na nieleweke kwamba sijazungumza kitanda nikimaanisha ndoa tu. Nimezungumza kitanda kama madhabahu kwa mtu aliye mwenye ndoa na kwa mtu asiye na ndoa lakini anaishi katika maisha matakatifu. Huyo nimemzungumzia kwamba kitanda ni madhabahu. Kwanza rekebisha madhabahu yako ya kitanda, angalia na vitu vya kuipambia ile madhabahu yako. Unapamba vitambaa vya aina gani? Kwa sababu ukipamba rangi nyekundu itakuzalia kukosa amani. Unashangaa ukiamka mambo yako yote yameharibika. Unashangaa mke wako akibeba mimba, mimba inachomoka kwa sababu tayari ulianza na kukosa amani, ulianza na mauti. Kwa kwanza tuangalie eneo la kitanda. Kitanda ni madhabahu. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Jitambulishe majina yako na namna ambavyo tunaweza kukupata kwa ushauri, kwa maoni na kwa jambo lolote lile.
Jina langu ninaitwa Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Niko Arusha na tuko eneo la malezi ya watoto. Pale Arusha utatupata ukiwa umetoka mjini, ile barabara unaelekea Singida. Hapana umbali sana kutoka Kilombero mpaka mahali pale tulipo. Ukifika pale ninafahamika sana. Ukiita mchungaji Glorimina sawa, ukiuliza mama wa watoto sawa, ni njia ya ng'ombe karibu na sheli ya Panoni. Unashuka na ile barabara ya vumbi mpaka pale kwenye mnara wa Vodacom. Utatukuta tuko pale. Ni usiku na mchana tunaunguruma na maombi na ushauri. Kwa mtu mwingine anakuja kwa ajili ya ushauri tu, tunamshauri namna ya kuishi na watoto.
Mawasiliano.
Namba yangu ya simu 0768972891. 0768972891. Karibu sana, tuumege mkate kwa pamoja. Idadi ya watoto kuzimu itaisha kwa sababu tumeanza kuchimbua vile vyanzo. Barikiwa sana mwana wa mfalme Yesu. Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, ninakuja mbele zako saa na wakati huu, ninakiacha kipindi hiki mikononi mwako. Kwa mtazamaji kipenzi wetu wa Promover TV, mikononi mwako ninamuacha, mikononi mwako juu ya safari ya kumlea mtoto wake wa kiume, mtoto wake wa kike. E Mungu wangu na Baba yangu, neema yako ya ukombozi kaendelee kuwa pamoja na yeye. Sante, maana mikononi mwako tunajikabidhi na mikono yako ni salama. Somo hili Bwana Baba, sikizisha masikioni mwa watu na upendeleo wako kaendelee kuonekana, kila anayesikia akajifunze. Utukufu na heshima na adhama zikurudie wewe, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii Ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.